Yes, mambo vipi? Mechi ya Senegal dhidi ya Nigeria imekwisha na Senegal wameshinda goli 1-0 dhidi ya Nigeria. Nimewaangalia Senegal. Senegal wana timu nzuri tena yenye ushindani wa hali ya juu, na Senegal na vijana kweli wadogo ambao kwa skauti yao ilivyokuwa bora, sitoshangaa kuwaona hawa wachezaji wanaocheza chani sasa hivi, kuwaona wakicheza ligi kubwa huko Ulaya. Wadogo na bado wana uwezo mkubwa, wanacheza mpira wa kufundishwa kutoka kwenye academy. Yaani wanacheza mpira kabisa, unaona hii ni academy. Na tukubali tukatae, kwa Afrika moja ya nchi yenye academy bora ni Senegal. Sasa hawa wachezaji wote waliokuja chani hao wametoka kwenye academy, na ndio maana hata uchezaji wao unauona, wanacheza mpira wa kufundishwa. Kwa maana sitoshangaa kuwaona baada ya muda mchache hawa wanacheza Ulaya. Sitoshangaa kama wenzao huko sasa hivi akina Sadio Mane huko akina Koulibaly wanaofanya huko Ulaya. Senegal kwa Afrika wametuzidi parefu sana. Wanathamini vijana, wanawatengeneza vijana. Leo hii wameshinda dhidi ya Nigeria, sio kama wamebahatisha, no. Wamecheza mpira wa kufundishwa mpaka wanapata goli. Kwa maana hiyo michuano ya chani tunazidi kujifunza na kuona yes, kuna timu au kuna mataifa yana ubora kuzalisha wachezaji. Kiukweli Senegal ni bora tutumie viwanja hivi hivi ambavyo tutavitumia kwenye ligi ili wachezaji wetu ikishaanza ligi wasio wageni na viwanja. Kwa maana wao wameamua kutumia viwanja hivi hivi. Na mimi kwangu mimi nasema wamefanya jambo zuri na jambo sahihi. Kwa nini? Tuchukue mfano, leo Simba amekwenda Misri pre-season. Na tukubali tukatae, viwanja ambavyo watavitumia kule ni vyenye ubora mkubwa. Wachezaji wageni wote akina Rushine washazoea kuchezea viwanja vya South Africa viliokuwa vizuri bora. Alassane Kante Tunisia washazoea kuchezea pitch bora. Walivyoenda pre-season kule South Africa nani kule Misri wanakuta viwanja bora. Lakini wakija kwenye ligi wanakutana na viwanja vibovu. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Itawachukua muda kukopi mazingira ya viwanja. Sasa kwa nini upoteze muda wa kwenda huko aliyekuwa una wachezaji wapya ambao viwanja vyetu hawavifahamu? Ni bora tu uchezee hapa hapa. Ndicho alichokifanya Yanga. Yanga akaona wachezaji wapya wakopi mazingira, tuiweke pre-season hapa hapa. Na mimi nasema Yanga watafaidika sana na pre-season yao kuifanya hapa hapa, kwa sababu wachezaji ligi itavyoanza hawatakuwa wageni tena na viwanja. Yaani hawatakuwa wageni. Kwa maana kwangu mimi nasema Yanga kuamua kufanyia pre-season hapa hapa ni jambo sahihi kabisa. Wanataka wachezaji wao wakopi mazingira. Wanataka wachezaji wao wakopi mazingira kwa haraka zaidi, ili ikianza ligi wasiwe wageni, wajue kwamba hivi ndio viwanja ambavyo tutavitumia. Kwa maana nawapongeza Yanga kwa maamuzi waliochukua, nawapongeza Yanga kwa maono walioyaona kwamba sasa hivi hatupaswi kwenda nje. Ningesema kama Simba anakwenda kushiriki kombe la dunia la vilabu kama alivyofanya Wydad kule kwenda Marekani. Yes, unaweza kusema yes, inabidi atafute viwanja vyenye ubora kwa sababu anaenda kukutana na viwanja vyenye ubora. Lakini unaenda kwenye viwanja vya ubora unakuja kucheza kwenye pitch mbovu. Kwangu mimi Yanga pre-season yao naitemu kama ndio bora kuliko ya Simba.